Kabla ya gharika ya Nuhu kuwepo, Biblia inasema mvua ilikuwa haijawahi kunyesha duniani, kwa hiyo watu walikuwa hawajui mvua ndio nini. Na kwa madhabahu ya Nuhu, sura ya 8 mstari wa 22, Biblia inasema Mungu akaratibisha hali ya mambo, akasema kwa kadri mti idumupo, majira ya kupanda na kuvuna kamwe hayatakoma juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo kutoka katika madhabahu kumetupa uwezo wa kuratibisha unataka nini kitokee, kwamba sasa mnapanda, sasa mnavuna, sasa mnapanda. Sio unapanda sasa sijui nitavuna, ni lazima uvune, kwa sababu kama unavuna kutokea katika madhabahu lazima uvune. Jambo la pili, leo katika madhabahu tunazuia machinjo na tunaachilia upanga wa malaika achinjaye kwa kila mchinjaji. Bwana Yesu ape neema ya kupokea. Wakati ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 6 utajua tabia ya mchinjaji namna ambavyo inaweza kuwa ni janga la taifa. Wanawake hao wawili walipatana, tule watoto wetu, tunakula wa kwangu leo na tunakula wa kwako kesho. Kama hao watoto wangekuwa na mchungaji wa kukimbilia, wangekuwa na madhabahu ya kukimbilia, wakarekebishiwe mambo. Hey. Siku hiyo hiyo kabla hawajakamatwa wachinjwe waliwe, wale wachinjaji wangepokea ujumbe utokao kwa Bwana. Sio ujumbe wa mahubiri. Mpaka nisema wangekutana na upanga utokao kwa Bwana, labda ndio ungesema amina. Sasa watu hawa tunaowazungumzia ni wale ambao andiko linasema kwamba wamepanga shauri la mabaya ambalo mimi sikujua, wakisema tuukatilie mbali mti pamoja na matunda yake. Kabla hawajaukatilia mbali huo mti, upanga wa Bwana utatoka kwenye madhabahu leo hii. Sikia, dhambi nyingine nyingine zozote kwenye ulimwengu wa maandiko, Mungu anasema mwizi akikuibia ukimkamata alipe mara 7. Kaiba ng'ombe mmoja arudishe, chukueni wa kwake 7 apewe yule aliyeibiwa, msimuue. Lakini inapokuja kwa mchawi, sio tu kwamba anawaondoa watu milele waondoke kwa Mungu na kuwapeleka kwenye jehanamu ya moto, anawala. Mungu mwenyewe akasema auawe. Sisi hatuwezi kukokota mapanga wala mawe twende tuanze kuwatafuta tuwapige au tuwatendee mabaya. Ukifanya hivyo unakwenda jela na pengine unaweza kwenda kunyongwa, lakini kutokea kwenye madhabahu. Hey, nafurahi mwaka fulani watu walikuwa wanakesha kule Kicheba, nilisikiaga ushuhuda huo. Mkoba wa mganga wa kienyeji ukakamata moto, yuko nyumbani kwake, akatoka akakimbia kaenda kushtaki polisi, wale walokole kule wamechoma mkoba wangu. Na polisi kabla hawajapata details wakaenda wakakamata mchungaji na watu wake, wakaleta polisi. Kama ninyi mtu hataki imani yenu, kwa nini mchome mkoba wake kwa nguvu? Naye hataki. Sasa amekuja polisi kushtaki, umechoma wa nini? Sasa polisi, sasa tujamuona mkoba wako tulichoma lini?
Eh.
Akasema wamechoma hawa.
Ipo
Hebu tueleze wamechoma chomaje?
tena
Sasa wao tu walikuwa wanapiga piga kelele kule kanisani kwao tu, mkoba wangu ukalipuka, ndio hawa hawa. Akasema mchungaji, nendeni, hamna hatia hapa, anajua na mambo yake mwenyewe.
wewe
Akiwa alikuwa anataka kukutendea mabaya, akunyakue, akanyakuliwa yeye, huwa ananyamaza kimya.
umeconnect. Lakini sio kama itafuta sio kama signal itazima tena, sababu ikichemka saa ingine inazima.
Hata hospitali haendi, anaita daktari aje amalizie malizie tu apumzike kwa amani, twende kwao nyumbani.
Ikichemka haitazima tena. Mwasha 4G. Mwasha 4G.
Aende akashtaki, amekuja na upanga, nimemwona yeye mwenyewe usiku. Alivunja mlango, alitokea dirishani, akatokea juu ya paa.
Ngoja kwanza nani, nazima data. Ukifika utawasha.
Kesi ya mlango.
Sawa, utawasha data.
Sawa sawa.